Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anatujalia kila siku na kila wakati. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kuweka tu imani yetu kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunapomsadiki Mungu, anaendelea kutuongoza na anaendelea kutupigania. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kusoma kupata somo letu kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 3, tasoma 13 hadi 20. Siku zile Musa alimwambia Mungu, iwe hivyo, mimi nitafika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Lakini wakiniuliza jina lake nani, nitawajibu nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akaendelea kusema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko ndiye aliyenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, utawaambia hivi wana wa Israeli, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu milele, watakalo nitaja nalo vizazi vyote. Nenda wakusanye wazee wa Israeli, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu amenitokea, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na wa Yakobo, akaniambia, mimi nimewajali, tena nimeyaona mnayotendewa na Wamisri. Kwa hiyo nimekusudia kuwapandisha tokea mateso ya Misri, niwapeleke katika nchi ya Wakanaani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi, Wayebusi, katika nchi inayotiririka maziwa na asali. Watayasikia maneno yako, nawe utakwenda pamoja na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia hivi, Bwana Mungu wa Ibrania amekutana nasi, basi tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, tupate kumtolea huko sadaka Bwana Mungu wetu. Najua ya kuwa mfalme wa Misri hata waacha kuondoka, asipolazimishwa kwa mkono wenye nguvu. Ndiyo sababu nitanyosha mkono na kuipiga Misri kwa ajabu za kila namna nitakazofanya huko. Baadaye atawaacha kuondoka. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Misri hata waacha kuondoka asipolazimishwa kwa mkono wenye nguvu. Misri hata waacha kuondoka asipolazimishwa kwenye mkono wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, Misri inaashiria mtu anayekudhulumu, mtu anayekutesa, mahali panapokutesa, watu wanaofanya kugandamiza, wanafanya maisha yako inakuwa magumu, watu wanaokusumbua katika maisha, watu wanaofaidika kutokana na bidii yako, watu wanaokuzuia kumwabudu Mungu wa ukweli, wanakuzuia kufanya huduma, wanakuzuia kwenda misa, wanakuzuia kushiriki katika mambo matakatifu ya Mwenyezi Mungu, wanakuzuia kumwabudu Mungu. Hawa ndio Misri. Na ndio watu kama hawa kuachilie, inamlazimu mkono wa Mungu. Lazima Mungu awalazimishe. Lazima nguvu zitoke mahali pengine tofauti, nguvu za Mungu.
Lazima mkono ambao ni wa tofauti uingilie kati, ndio watu kama hawa waweze kukuachilia. Amina. Ndio watu kama hawa ama situation kama hizi, hali kama hizi au mazingira kama haya ndio yaweze kukuachilia. Lazima yakalazimishwe na mkono wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima yalazimishwe na mkono wenye nguvu. Lazima Misri ilazimishwe na mkono wenye nguvu ndio uweze kutoka, ndio uweze kuachilia usonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata mimi na wewe pengine tuko chini ya uongozi au tuko chini ya mazingira au tuko chini ya watu fulani ambao wamekuwa Misri kwetu, wanatudhulumu, wanatunyanyasa, wanafaidika kutoka kwetu, tunafanya kazi wanapata, wanafaidika peke yao, wanatufanyia mambo ambayo sio. Hao ndio watu au watu kama hao ndio watu wachilie, wanahitaji kulazimishwa kwa mkono wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima watalazimishwa, achilia huyu mwana Padre Pio, achilia Aga, achilia huyu mama, achilia huyu msichana, mwachilie. Achilia. Mkono wenye nguvu utatoka kando na kutupigania. Lazima Misri ituachilie. Amina. Lazima Misri ituachilie. Kwenye somo ambalo tumesoma siku ya leo ni hivi kwamba mnajua Waisraeli walipitia mateso mengi wakiwa Misri. Walifanyishwa kazi kubwa, waliua watoto wao, waliwazuia hata wasizae, kana kwamba wao ndio wanapeana mtoto. Walifanya maisha yao iwe tu magumu. Walifanya maisha yao iwe tu magumu. Lakini tumsifu Yesu Kristo, tujifunze kwa Waisraeli. Walimulilia Mungu. Walimulilia Mungu kwamba Mungu tuokoe. Walimulilia Mungu kwamba Mungu tupiganie. Na Mungu akasikia kilio chao na akamwandaa Musa. Mungu akamwandaa nani? Musa. Kwamba kupitia mikono ya Musa Mungu aliamua kuwakomboa Waisraeli. Na anatuma Musa kwa Waisraeli, anawaambia muambie mimi ndiye, mimi niko. Inamaanisha Mungu alikuweko, atakuweko, yuko, atakuweko, yuko kuanzia mwanzo kule, yuko, hakuumbwa, ndio amenituma. Na anahakikishia Waisraeli kwamba mimi nimewajali, tena nimeyaona mnayotendewa na Wamisri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anatujali mimi na wewe, na pia ameyaona yale ambayo Wamisri wanatutendea. Wamisri hawajatutendea mambo mazuri.
Wamisri hawajatutendea mambo mazuri. Wamisri hawajatutendea mambo mazuri. Mimi na wewe, kuna watu hawajatutendea haki. Hata ile tu heshima ya kibinadamu, na heshimu ni mwanadamu mwenzangu, hawajatutendea hiyo. Hawajatutendea hiyo. Mimi napata matumaini makubwa kwa sababu neno la Mungu linasema mimi nimewajali. Naomba Mungu utujali. Mungu tuangalie. Tunapitia magumu. Tuko kwa mikono ya kututesa. Mikono ya Kimisri. Mikono ambayo inatunyonya tu. Mazingira au taasisi ama vitu wanatunyonya tu. Tunaomba Mungu utujali, tunateseka, tunaumia. Mungu akitujali atatuwekea baraka. Mungu anapotujali atatufungulia njia. Mungu anapotujali, Mungu anapotujali, mambo mengi tu ya kimungu yanatendeka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe hata kama Wamisri wanatutesa, Mungu yuko na mpango mzuri juu yetu. Anasema atatupeleka kwa nchi ya Wakanaani, ya Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi, Wayebusi, katika nchi inayotiririka maziwa na asali, nchi ambayo ni tofauti na kule ambako tulikuwa tunateseka, nchi ambayo ni tofauti na kule ambako tulikuwa tunadhulumiwa, nchi ambayo ni tofauti na kule ambako tulikuwa tunafanyiwa vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli watakusikia kwamba Mungu wetu amesema, kwa sababu wanamtambua. Huyu ndio Mungu tumemulilia, wanamtambua. Alafu ati Musa naende na wazee wapi? Kwa Farao. Na unamhakikishia kwamba Bwana Mungu wa Ebrania amekutana nasi. Tunaomba ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani tupate kumtolea huko sadaka Bwana Mungu wetu. Tupe ruhusa twende. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wamenyimwa ruhusa ya kwenda maombi? Ni mara ngapi watu wamenyimwa ruhusa ya kwenda maombi? Watu hata sehemu parokia ama nini vitu watu wamenyimwa hata kusali. Ni mara ngapi? Mara nyingi. Lakini tunawaendea. Tunawaendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawaendea. Twende tumtolee Mungu sadaka. Twende tusali. Twende tukutane na Mwenyezi Mungu kwa njia moja nyingine. Mungu aende. Twende, hapa sio kwetu. Misri sio kwetu.
Misri sio kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Misri sio kwetu. Unajua Misri na wafalme zake na watu wake hawataki kutuachilia kwa sababu wanajua wanafaidika kwetu. Wanajua sisi tunafanya wapate kile wanachopata. Wanajua kama ni msaada wanapata kwa sababu yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanatupiga picha kwamba tumekonda sana, zinatumwa, pesa zinaingia, wanakula. Wanasema tunawanunulia chakula. Wanafanya nini hivi na vitu vingi, na wanajua wanapata kwa sababu yetu. Sasa hawezi tuachilia, tunawafanyia kazi na wamekaa, tunawafanyia kazi na wamekaa, lakini tukiingiza wao ndio wanakula. Wanafaidika kwetu sana. Wanafaidika kwetu sana. Mungu anasema hivi, najua ya kuwa mfalme wa Misri hata wawacha kuondoka asipolazimishwa kwa mkono wenye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu, wana Padre Pio, tuko kwenye mazingira ambayo ni magumu kwa sababu ya mfalme wa Misri. Amekataa kutuachilia tuje tukuabudu. Amekataa kutuachilia tuje tukutolee sadaka. Mungu anajua, amesema lazima atalazimishwa kwa mkono wenye nguvu. Na mkono wenye nguvu ni mkono upi huyu? Huyu ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Mungu ni mwenyewe. Kwa sababu Mungu anajua hawa watu wanahitaji kulazimishwa, ndio maana anasema, ndio sababu nitanyosha mkono na kuipiga Misri kwa ajabu za kila namna nitakazofanya huko. Yaani Misri inaenda kupigwa kwa sababu wamekataa kutuachilia. Watu wanaenda kuumia kwa sababu wanaweka mkono wao juu yetu. Tunaomba Mungu kawalazimishe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu kawapige, akatumia mkono wake wenye nguvu. Hakuna mtu anayeweza kupinga mkono wenye nguvu wa Mungu. Mungu anaenda kututetea. Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kusali na kuomba. Kusali na kuomba. Tunaposali na kuomba, tutashangaa mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kututendea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatenda mambo makubwa. Sasa sisi ni kuambia Mungu wamekataa, hawataki kutuachilia. Mungu mwenyewe atapambana naye na mkono wake wenye nguvu. Hakuna mahali mkono wenye nguvu utashindwa kufika. Hata kama ni kwa maofisi, watu watapigwa. Mliona Mungu alipomaliza, baadaye tutaona ukiendelea kusoma historia ya Waisraeli ndio waachiliwe. Mungu aliachilia mapigo 9, akaona inaonekana haifanyi, inaonekana hawasikii. Ingawaje alikuwa amefanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili wapate kichapo. Na akasema kuna pigo moja tu, kwa pigo la kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza wa wanyama, wa watu, wa mfungwa, mwenye huru, wote. Nchi yote ikawa na kilio. Yaani sasa walipigwa kupigika kabisa, wakatambua kwamba kweli kuna Mungu, tuachane na hawa watu. Ndio wakaachana na Waisraeli wakaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio baada wakawacha wakaondoka. Vitu ambazo zimetushika Magonjwa, watu wa kutudhulumu, watu wanaofaidika kutoka kwetu, watu wanaotufanyia vitu vichafu. Tuachilieni tu wenyewe roho safi, au mulazimishwe kutuachilia na muumie na mkono wenye nguvu, Mungu mwenyewe. Mkono wenye nguvu, Mungu mwenyewe. Kuna watu kwa sababu wamefanya maisha yetu kuwa magumu, wataumia. Mungu atapambana nao. Usiogope, wasikutishie maisha hadi dakika moja. Mungu huyu mwenye mkono wenye nguvu atapambana. Wamejua kwamba sisi hatuna nguvu, lakini hawajui kuna mwenye ametuahidi kutumia mkono wake wenye nguvu kuwanyorosha watu. Ni mwenye ameahidi kutumia mkono wake wenye nguvu kuweka watu laini. Watu wasitusumbue, wasifanye maisha yetu kuwa magumu, wasitutishie maisha kwa njia moja nyingine. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tunamtumainia Mungu. Sisi tumeweka imani yetu kwa mikono zake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba Mungu akanyoshe mkono wake wenye nguvu uingilie kati katika maisha yetu, kule ambako tumefungwa, kule ambako tunafanyia vitu vibaya, Mungu mwenyewe aweze kututetea na kutupigania. Wana Padre Pio, tusiogope. Mimi niko, yani Mungu yuko, ndio yuko upande wetu na mkono wake wenye nguvu. Usicheze na mkono wa Mungu wenye nguvu, utafika hata mahali ambapo hukutarajia ufike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo usiogope, mimi siogopi, wewe usiogope. Wamisri hawataendelea kufaidika kwetu. Chenye Mungu anaenda kuwafanyia mwenyewe anajua, mwenyewe anajua, na hawatasimama tena. Kumbuka baadaye walijaribu kufuata Waisraeli, walimalizwa kwenye bahari ya Shamu. Mungu aliwamaliza wote. Sasa usicheze, usicheze na Mungu. Tuombe Mungu atuongoze na atupe nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwamba unaachilia mkono wako wenye nguvu ukatutetee na kutupigania katika maisha. Unaachilia mkono wako wenye nguvu ukatupambanie, ukatupambanie tunapodhulumiwa na Wamisri. Mungu, tunapitia mambo mengi. Mungu, Wamisri wanatufanya vitu vingi. Mungu, Wamisri wanafaidika kutoka kwetu, wanatudhulumu, wanatunyanyasa, wanafaidika kutoka kwetu, na wanajua kwamba hatuna nguvu. Wanajua kwamba hatuna nguvu, hatuna hata na uwezo.
Mungu, tunaomba ingilia kati ukatutetee. Tunataka tufurahie maisha kama watu wengine. Tunataka tutembee kama watu wengine, tuwe huru kama watu wengine. Watu wasiendelee kutunyanyasa, watu wasiendelee kufanya maisha yetu iwe magumu. Naomba Mungu ukaachilie damu yako takatifu ikatukomboe na kutuweka huru. Mungu katende na katende kabisa. Ratiba za Wamisri za kututesa, za kutufunga, za kukataa kutuachilia, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Hawana mamlaka kwetu tena. Hawana mamlaka kwetu tena. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu tuponye mwili na roho, tufungulie njia, tupe kibali na tupe nguvu za kuendelea kufanya kazi yako. Usituache tuumie, usituache tuteseke. Njia zifunguke, tuwe washindi na utuondoe Mungu katika mikono za Wamisri. Kweli wametutesa na kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunahitaji mkono wako wenye nguvu uingilie kati. Mungu ingilia kati, kabadilishe kila kitu, kabadilishe kila kitu, kawavuruge, kaachilie fire. Mungu katutetee, sisi ni watoto wako, tunakutumainia, tushakulilia yote ambayo tunapitia sio mazuri, tumekulilia Mungu. Naomba mkono wako wenye nguvu uwe juu yetu, tupiganie katika vita zote za kimwili na za kiroho, ili tuweze kuwa washindi na tuweze kuwa washindi kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Naomba azidi kutuombea katika maisha yetu, azidi kutuombea katika familia zetu na katika huduma ambayo tunafanya, kutuombea pia ili mkono wa Mungu wenye nguvu uingilie kati na kutuokoa kule ambako tunanyanyaswa, kule ambako tumefinyiliwa chini. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.